You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Lazima kuna wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kupitisha pitisha hivi na vile. By the way, I have no fight against anyone. I have an issue on a product. That is all. Mi sina vita na mtu. Hujawahi kuniona nikipigana na mtu yoyote. Mi napigana na mimi mwenyewe niwe bora kuliko yule ambaye kwamba nilikuwa jana. Yale mambo ya kusema kwa naanza kushindana na mtu yoyote, I have no issues with the leaders of Embu or anywhere else. The issue that is there is that this is something that is statistically proven. It is affecting our young people. It is statistically proven. We have every level of evidence that 30% of the consumers of muguka in Mombasa are children below the age of 18. So when we stand firm, we stand firm knowing the problems that are there today were caused by inactions of yesterday. And if we fail to take action today, tomorrow is going to be worse than today, and it is going to be even worse than how it was the day before yesterday.
Gavana, tukisalia katika swala la muguka, awali viongozi wa pwani mlikataa kufanya mazungumzo na waziri, na jana magavana nyote mliweza kukutana kushadiisha swala la kukutana na rais. Je, kwa yule anayetizama kwa sasa hali iko vipi?
Kile ambacho kwamba tulikuwa tumesema ni hili jambo sio jambo ambalo kwamba tunaweza kusema ya kuwa ni la Abdulswamad, ni la Mung'aro ama ni la gavana. Hili ni jambo la jamii. It has nothing to do with us as governors. We only simply took ile, yani tulichukua lile jukumu tu ya kuweza kusema ya kwa nao tuweke mguu chini katika jambo hili, lakini tuna wabunge, tuna senators, tuna wale ambao kwamba ni leadership katika assembly, speaker, tuko na leader of majority, leader of minority katika hizi assembly zetu, county assemblies. So it is important if we want to discuss a way forward, ni lazima tuweze kuzungumza as all leaders, because hii sio ni masala ya ati ni kikatiba ni gavana, kikatiba ni mbunge, sote we are all leaders. We might come from different parties, but